Habari za wakati huu ndugu wapendwa wangu na watizamaji wangu na wasikilizaji wangu, mnaendeleaje? Leo nimekuja kwa habari za dalili ambazo unaweza ukazifahamu au ukaziona au zikakusaidia katika kujua kwamba huyu niliye naye anayenifuatilia, huyu mwanaume, je, ana mpango wa kunioa au yupo kwa ajili ya starehe zake au yupo kwa ajili ya kampani yangu? Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano lazima ujiulize, hivi niko kwenye haya mahusiano, haya mahusiano ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya tupitishe muda kwa kuongea, kutoka outing na vitu kama hivyo, au tuko kwenye mahusiano ya kujuana zaidi ili tuweze kufikia kwenye ndoa? Lazima ujiulize hayo mambo mawili, uko kwenye mahusiano ya aina gani? Kwa hiyo mwanaume ambaye anataka kweli kukuoa, hata kuwa na mambo ya kukutana, mnaanza tu kuongea habari ya leo anti, we umependeza sana, yani sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe, yani kwa kweli, yani uko mzuri, yani ni sifa nyingi, atakusifia mwanzo mwisho. Hata jina saa nyingine hajakuuliza, hau hata umemwambia jina, amekwambia jina lakini umeshalisahau, ameshalisahau. Hata kwenye phone book yake unaweza ukashangaa siku ukabahatika kuona kwenye phone book yake amekuandikaje, utashangaa. Hajakuandika jina lako, kashasahau, kwa sababu yeye yuko hapo kwa ajili ya kupita. Lakini kama yuko na nia ya kweli na anataka kukuoa, yani hata kuwa na maswali hata kuwa na maswala ya kukusifia tu kila dakika, sijaona mwanamke kama wewe. Yani we hataki maongezi mengine ili usije ukamjua zaidi. Kwa hiyo yeye kila wakati yeye anaingiza tu hilo la kukuchomekea. Na kwa sababu wanawake tunapenda kusifiwa na tunapenda kuambiwa sisi ni warembo, sisi ni wazuri, basi unachanganyikiwa na wewe kweli unasahau hata kuuliza vitu vya maana. Wewe unabaki tu kuchekacheka na asante jamani. Na pengine wewe umelelewa na wazazi wako, hujawahi kuambiwa hata wewe ni mzuri. Ndio. Hujawahi kuambiwa wewe ni mzuri na wazazi wako, hujawahi kuambiwa mzuri wewe na kaka zako, hujawahi kuambiwa mzuri wewe na anko zako. Wewe unasifiwa na hao wanaume, unaona kweli hapa huyu mwanaume ndio nimefika na kweli huyu ndio ananipenda. Maana kila tukikutana, umependa. Kila wakati wewe ni masifa. Huyo be careful. Mwanaume ambaye anakupenda anataka akuoe, hata kuwa na muda mwingi wa kukusifia, kwa sababu yeye anajua alichokipendea kwako. Kwa hiyo atakuwa na mambo mengine tu ya kukueleza na kukutaka kukujua zaidi badala ya kukusifia kila wakati. Hiyo ni dalili namba 1. Dalili namba 2, atapenda sana kila mkikutana kuongelea mambo ya watu wengine, tena mabaya. Yaani kuna wanaume ambao yani hawajui kupenda. Kuna wanaume ambao hawajui kukea. Yaani mimi ni mwanaume ambaye nakea. Ataanza kukwambia hata harusi itakavyokuwa. Yaani mimi nataka nikuoe na nikikuoa, nikikuweka ndani. Yaani yeye ndo anakuwa ndio wa kutoa vitu vyake. Hakupi nafasi. Hakupi nafasi. Yaani yeye ndo wa kuzungumza vitu vya kwake. Yaani mimi jamani, yaani mimi yeye, na kila mkikutana be careful, atakuwa anazungumzia juu ya kuvunja amri ya sita. Kama huijui amri ya sita, habari ya kuutoa mwili wako. Kama hujui kuutoa mwili wako, habari ya ngono. Kwa hiyo kila mkikutana, ye atazungumzia habari ya mahusiano ya kujamiiana. Kama uelewi ngono, kujamiiana. Kwa hiyo kila mkikutana, yeye anazungumzia habari ya kujamiiana. Mtatoka outing, atazungumzia habari ya kutoka kwenda kujamiiana. Yaani kila wakati. Na sasa hivi mnaona kwamba bila kutoa mwili, wewe msichana au wewe mwanamke unaona kama utaonekana mshamba. Wewe unayetoa mwili ndio mshamba. Kwa sababu mwanaume atakuchezea, mwanaume yeye athamini mwili wake. Yeye anaweza akatumia mwili wake anavyoweza, yani hata kama ni wanawake watano kwa siku, wanawake 10, hana shida, ila moyo wake hautui. Sasa wewe mwanamke Wewe unavosifiwa sifiwa hivyo unaanza kuutoa mwili, kumbe mwenzio ndio shughuli yake hapo ndio imemleta kwako, ya kuchezea mwili wako. Hana jipya jingine, hana mpango wa kuwa na wewe tena. Saa nyingine unakuta wewe mwenyewe ndio unayejianza hivi, huyu mwanaume au atakuwa hana nguvu za kiume. Wewe kwa sababu tu hakuongelei mambo ya ngono. Hakuongelei mambo ya ngono kwa sababu anakupenda, anataka kukuoa. Wewe tena ndio unaanza kujirahisi, anaanza kujua kwamba kumbe huyu sio. Kwa hiyo jitunze sana wewe mwanadada, wewe mwanamke, jitunze sana. Mwili wako kuutoa sio ndio we ni sharp, au we ndio wa kizazi hiki, au we ndio umechangamka sana, au we ndio wa mjini sana, au we ndio unajua sana. No. No, a big no. Tumeelewana eh? Asante wanangu kwa kunielewa. La tatu, dalili ya tatu, atataka sana kukujua zaidi wewe. Wewe ukitaka kumjua zaidi, anabadilisha topic. Mjanja kweli kweli. Yaani huyo jua kabisa yuko hapo kwa ajili ya mambo yake ambayo anayataka kwako, lakini hayuko kwa ajili ya ndoa. Yaani hata ukimpeleleza kama ni mfanyakazi, kama ni mfanyabiashara, pale unapofanyia biashara basi nikufuate, basi ni nani ambaye unamjua? Yaani hatataka umjue kiundani. Yaani ukianza tu kutaka kujua habari za nyumbani kwao, habari za ofisini kwao, hatataka kujua, kwa sababu akikwambia habari za watu wanaomzunguka, wale wa karibu, kama ni ndugu zake, kama ni marafiki zake, wale ambao labda anafanya nao kazi, wanamjua. Kwa hiyo hatataka wewe umjue zaidi, ila yeye ndo atataka kukujua zaidi. Na pengine hana muda hata wa kukujua zaidi, wala hata kuuliza hayo maswali, kwa sababu akujue zaidi ili iwe nini? Kwa sababu ya shida yake ni hiyo nani hii hiyo, kwamba mnatoka outing, mnakula, mnakunywa, mnaenda movie, mkitoka hapo mmevua mavazi, mmemaliza hivyo. Lakini hana mpango mwingine wowote wa kutaka kuwa na ndoa. Matokeo yake ndio mnakuwa mna mahusiano ya muda mrefu, wewe unafikiri ndio huyu ndio mpenzi wangu wa kutaka kunioa, kumbe hana hata mpango wa kukuoa. Kwa hiyo jiangalie sana. Ukiona mtu ambaye hapendi kuchunguzwa, kufuatwa fuatwa, yani kujua habari zake, ila anataka kukujua wewe, au pengine hataki hata kujua habari zake. Yani wewe mkikutana ni I miss you, I love you, you are so sweet, you are so pretty, you are so good, your hair is good. Pa, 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 pa. Instrumental ni nyingi, vitendo ni ngono. Be careful. Huyo ni dalili namba 3 ya kwamba huyo hana mpango wa kukuoa, ana mpango wa kucheza na wewe michezo ambayo haijasajiliwa. Mko kwenye ndondo. Umenielewa? Dalili ya 4, atakuwa mwepesi sana wa kukuletea letea vizawadi ili kukuzima. Yaani ile kwamba huyu kweli ndo ananipenda, mara kakuletea hiki, mara kakupa hiki, mara kakupa kile. Unasema huyu si ndio bonge la bwana. Yaani haishi vizawadi. Kila siku anakupa zawadi, wewe tena. Wewe hujawahi hata kumpa zawadi, lakini wewe ndio kila siku unapokea vizawadi. Yaani leo nimepokea simu, leo nimepokea sijui nini, leo nimepokea handbag, leo nimepokea wewe anakughilibu tu ili aweze kukuchezea vizuri. Hana mpango na wewe. Mwanaume ambaye anataka kukuoa atakupa zawadi, lakini sio za kila mara, sio za kukuharibu akili yako. Atakuwa na mpangilio, yani atakuwa na utulivu kwanza. Hata mkikutana hana maswali mengi. Anakuchunguza, anakuangalia, na pengine hakutumii wewe kukuchunguza. Atakuwa anatumia watu wengine kukufuatilia, kukujua zaidi, na ndio akuweke ndani. Sasa wewe unaanza kumuona, yani huyu naye, yani tukikutana tu, yani hata kuongea, yani anaboa. Wewe anakuboa. Subiri, atakuboa zaidi. Sasa hapo mwishoni, huyu ambaye anakusemesha semesha I love you, I love you 3, I love you 4, utaona jinsi atakavyokuchemsha na kukugilibu akili yako hapo mwishoni. Hapo ndio utakapoisoma namba. Halo. Dalili namba 5 mwanangu. Atakwambia anakoishi. Ugomvi mkubwa utakapojaribu tu kumwambia Hivi baby, unaweza ukanipa funguo wa pili ili mimi niwe nakuja nyumbani kwako anytime. We atakavyoibadilisha hiyo topic haraka. Hey. Yaani hatataka akupe funguo wala hatataka wewe uende ghafla nyumbani kwake. Atakwambia, yani atakupa hadithi tu. Yani mimi nina mambo mengi, mimi nina shughuli nyingi. Baby unaweza ukaja ukanikosa. Baby unajua pale ninapokaa. Yani Waswahili wengi, yani wachawi wengi. Atakupa hadithi nyingi ili tu usije ukaenda pale ukampata mtu anayemjua vizuri akakueleza mambo yake ukabaki mdomo wazi. Kwa hiyo hata kuwa na muda wa kukwambia kwamba eti sijui uende nyumbani kwake, sijui iende, sijui akupe funguo, sijui uende, sijui. Hatataka prior notice, utafikiri unaenda kujiandaa na interview ya kazi. Hey, ukitaka kuja baby niambie. Hey, lakini mtu ambaye anataka kukuoa atakupa sababu za msingi. Atakwambia sawa, mimi nitakupa funguo za nyumba, pale ni nyumbani kwako, lakini tusubiri kwanza. Funguo nitakupa, ila tusubiri kwanza. Hata kuwa na hadithi nyingi. Subiri kwanza. Wewe umeshapajua nyumbani na anytime unaweza ukaja. Ukinikosa, kwa sababu ana uhakika. Lakini hiyo kama hana uhakika wa kukuoa, hadithi utakazopewa ni nyingi mno. Mara mimi siishi hapa, mara mimi nafanyaga contract, mimi nafanya biashara, mimi sijui lelelele, vikapanda vikashuka. Na hiyo inafanana sana na dalili ya sita kwamba hataki upajue nyumbani kwake kwa sababu pengine ni ameoa. Utapata taarifa kwamba huyu ana mke. Hata kama haishi hapa Dar es Salaam au haishi mkoa ambao unakaa, watakwambia kabisa kwamba huyu ana mke, tena ana watoto. Kwa hiyo hata ofisini pia, kama utataka kujua mambo ya ofisi yake au unataka kujua ile sehemu anayofanyia biashara, hatataka we ujue, kwa sababu wale ukiwajua tu watakupa maelezo yote ya kwamba huyu kaoa, huyu atakuwa anakuonyesha marafiki zake tu ambao wako mpango mmoja na wenyewe ni waharibifu kama yeye. Kwa hiyo wale shemeji umepata bonge la mwanaume, yaani huyu kijana yuko vizuri. Huyu shemeji yuko vizuri. Lakini kama ni ofisi utakuwa umeijua iko wapi, biashara iko wapi, utazoeana labda na mtu mmoja na mtu mwingine, ukimjua, ukifuatilia watakwambia huyu ana watoto kama wote. Be careful. Sijui na wewe atataka kukuzalisha au mtaishia tu hivyo, lakini ana watoto tunajua. Sijui kama mnanielewa. Maana wadada wa sasa hivi yani mnanichanganya. Mnanichanganya kweli mama yenu. Kwa sababu matokeo yake ndio hayo, unakuta umedanganyika, siku zimeshapita, umeshachezewa vya kutosha, umeachiwa na mambo mengine ambayo yatakuwa ni riski kwako. Mwanaume mwingine aliyekuwa anakupenda anataka kukuchukua, anaambiwa yuko na huyu, kumbe ye mwenyewe hana hata mpango. Kwa be careful, hizi dalili ukishaanza kuziona, nimeshazungumza tano, ukishaziona anza kujiweka kando, jiepushe naye. We bado ni mzuri, we bado unaita, we bado ni yani, bado unadai, bado ni saa 6. Subiri, atakuja wa kwako ambaye mtakuwa naye maisha yenu yote. Sawa mama, mwanamke, dada, umenielewa? Ya sita, wewe mwanadada, usio mwepesi mambo yako. Nina shida. Mmejuana siku mbili tu, amesha kuongelesha we ni mzuri, nina shida. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kumkimbiza kwamba umuhitaji, lakini inawezekana wakati mwingine uko kweli serious, una shida na unamwambia kwamba wewe una shida, sijui kodi la nyumba imeisha, atakwambia sogea tuishi. Inaitwaga ST kama hujui, sio IST gari, ST, sogea tuishi. Atakwambia njoo uishi na mimi. Kumbe anajua mapungufu yake, anataka tu akufaidi siku mbili tatu, amekuzalisha, anakwambia you have to move.
Au mimi naondoka hapa, au anakimbia anakuachia hicho chumba au hiyo nyumba, wewe ndio utaendelea kuishi pale na mimba yako mpaka unazaa. Yule mwanaume humuoni tena, anakuacha na kila kitu hapo, anaenda kutafuta chumba kingine, anapanga chumba kingine. Hao wanaume wako wengi sasa hivi, wengi wengi. Anakuacha hapo kwenye hicho chumba na mtoto wako na mimba yako, utakuja kulea mtoto peke yako. Na saa nyingine jamani, sijui wadada tunafeli wapi. Unazalishwa mpaka watoto watatu wanne, nyumbani kwenu hawajui, yani wazazi wako hawajui. Kila siku ukimwambia habari ya kwenda nyumbani hataki, kwa sababu wewe tu ulimueleza shida zako, akakwambia njoo tuishi huu mwezi, utafute kodi yako uende ukapange. Wewe tena umefanya ndio makao, umetoa mwili wako, ameuchezea wewe, umepata na watoto. Hao watoto maskini ya Mungu hawana makosa, wameletwa duniani bila hata kujua. Matokeo yake unaanza kulea we mama peke yako. Yeah? Unajiita single mother. Mimi nina watoto, nimetelekezewa hapa, hata sijui aliniambia nafanyaga biashara, sijui anaendaga sijui Mwanza, sijui anaendaga Mtwara, sijui anaenda sijui wapi, sijui anaendaga Zanzibar. Humuoni tena. Hata wale marafiki aliyokuwa ameconnect nao, unao wanakupa hadithi ambazo hata uzielewi. Mtoto anaanza kupata shida au watoto wanaanza kupata shida, unalea peke yako. Na watoto hao tunatengeneza kizazi ambacho sio sawa. Hawatakuwa ni baba wazuri, hawatakuwa ni mama wazuri, kwa sababu watakuwa wameshuhudia jinsi unavyohenya. Kama ni mtoto wa kike ataona ni kawaida tu, kumbe naweza nikazaa na ninaweza nikahangaika na biashara zangu na huyo mwanaume asinisumbue na nikaendelea na mimi nikazaa, sijui unanielewa, naye akazaa naye akaendelea na maisha. Yaani inakuwa ni fashion. Mwanaume naye anasema kumbe ni rahisi tu, mbona baba alimzalisha mama akamwacha, naye atazalisha, ataendelea kuzalisha, ataendelea kuzalisha bila kuwa na mpangilio na bila kuwa na hofu ya Mungu kwamba jamani, huyu ni mwanamke ambaye nimempenda, naomba wazazi mniruhusu nimuoe. Hakutakuwa na huo utaratibu. Kwa hiyo tunaendelea kuzalisha kizazi ambacho ni kinapelekea kuwa na malezi ya upande mmoja, wakati malezi ni project ya wazazi ambao ni baba na mama. Baba anatoa miongozo, mama anasimamia miongozo. Sijui mnanielewa. Wa baba mpo? Wewe ndio wewe unatakiwa kutoa miongozo. Sasa mtoto anazaliwa hana miongozo ambayo anaiona baba akiitoa. Ni mama tu kuanzia asubuhi. Hey, malezi upande. Sizungumzii kwa ambao waliolewa pengine wakapata bahati mbaya ya kufiwa. Tunafahamu ya kwamba kuna wajane ambao wanakuwa wameachwa na watoto, wameachwa wajawazito, wameachwa na mtoto mmoja, wameachwa na watoto wawili, watatu, wanne. Wale wakilea peke yao, hawalei peke yao. Mungu yupo, kwa sababu yeye ndio aliyemkutanisha na yule akaruhusu aondoke. Ana kusudi kwa nini amekuacha na hao watoto. Ataendelea kuwalea na ataendelea kukutunza wewe mwanamke ambaye unamlilia Mungu wakati wote kwamba mimi jamani, nimeachwa na mume wangu amekufa mapema, mimi sina mahali pa kuegemea. Mungu anakuwa pamoja na wewe, lakini sio yule ambaye ameamua kujisogeza, ameamua yeye kujirahisi, ameamua yeye kujipenyeza, ameamua yeye kwamba mwanaume ndio mwisho wa suluhisho. Sina kodi ya nyumba, anaenda kwa mwanaume. Sina hiki, anaenda kwa mwanaume. Sina hiki, anaenda kwa mwanaume. Haijakaa vizuri, haijakaa sawa. Naomba ujirekebishe. Mungu ndio anayetoa vyote. Mungu ndio anayekupa kila unachokihitaji. Yaani peke yetu hatuwezi, ila na Mungu kila kitu atakupa. Kama ni kodi, mlilie Baba, sina kodi, nafanyaje hapa? Na mimi niliondoka kwa wazazi wangu na nimeanza kazi, lakini majanga ndio haya. Atakupa. Watoto watasoma, watoto watakula, watoto watavaa, na we mwenyewe utapendeza. Mungu atakusaidia. Na kuomba sana wewe mwanadada ambaye bado hujaingia kwenye haya masuala ya kuanza ya kusogea tuishi, bado uko kwa wazazi wako, usije ukaondoka kwa wazazi wako kwa fujo.
Ya kwamba kuna mwanaume ananipenda sana, ananisifia, alafu ukaondoka kwa wazazi wako, ukaenda huko ukapanga chumba, maisha yanaanza kukushinda, unaanza kudandia waume za watu. Wewe, mwanaume wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu. Acha hayo mambo, rudi kwa wazazi, ka apologize kwamba mimi nilifikiri maisha ni mepesi, naomba nirudi kwenu, nimekosa, nimekosa sana. Omba toba na kwa Mungu wako ili akupe wa kwako ambaye utaagwa hapo nyumbani kwenu, utaenda kuanza maisha ya ndoa yakiwa safi kabisa. Nimeshawaeleza huko dalili za mwanzo za mwanaume ambaye utaishi naye kwenye maisha yako vizuri, utaishi na ndoa yako vizuri, utaishi na ndoa ikiwa na afya. Kwa leo yanatosha. Hizo dalili sita ukizifuata utakuwa na mwanaume ambaye anakuwa na mpango wa kukuoa na sio wa kukuchezea. Jitunze sana. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare na wenzio ili waweze kujifunza haya ambayo wewe umesikia leo, umejifunza leo. Yamkini kuna moja, kuna mbili umeliokota, umelipata, basi usiache kushare na wenzio ili nao waweze kujifunza. Nawatakia siku njema na wakati mwema na wakati mwingine. Bye bye, nakupenda sana.